ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Mashekhe waliotangulia Mwembe Chai kabla sisi kuwa Waislamu na baada ya kuwa tumesilimu wametulea, na nyinyi ndio Mwembe Chai vijana wenzetu, na tunajuana na wazee wetu na mashekhe ndio hawa hawa waliotulea. Lakini tukapata hofu kidogo baada ya baadhi ya watu wakaishi kwamba hili jambo labda tumetumiwa. Ndugu zangu, nataka niseme kwa haki lillahi, hili jambo hatukutumiwa, ni jambo la Mungu na ni la kwetu. Labda nikupeni kidogo niongeze imani. Mwenyekiti, sikukwambia jana, hata huyu bwana Lugha tulikuwa naye sikumwambia jana. Hili jambo jana mimi lilikuwa limenishinda Sheikh wakata. Baada ya kupiga budget ilikuwa ni kubwa, wallahi sikukwambia, nilikuwa nimeshindwa. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba Mungu akiamua lake linakuwa, na jana nimepata yakini ya hali ya juu. Nikamwambia mwenzangu twende Mlimani City. Nimekwenda kuangalia kwenye account, nilikuwa nimeambiwa tatumiwa pesa, hakuna hata shilingi. Mimi nikatoka kiume, wallahi Mungu ni shahidi napo. Wakati natoka pale mlango wa Mlimani City, nimekutana na kijana mdogo tu kwa umri kama bwana, Muislamu. Akaniambia, Sheikh Mwaipopo vipi? Mimi simjui. Tena kavaa lafu huwezi ukaishi. Nikamwambia bwana, nilikuja mara moja na wai Mwembe Chai, tuna shughuli dua, mnaombea watu gani? Nikamwambia mashehe wote wa Dar es Salaam na hata nje ya Dar es Salaam, sisi watu wa Mwembe Chai. Akaniambia bwana, mimi napenda sana mnavyofanya, mnahubirieni. Hebu ingia, ukimaliza shughuli zako njoo nikute pale na kunywa juisi. Mimi nimeingia, nimeangalia pesa nimekosa. Nimetoka, yule bwana tukazungumza naye mambo yetu ya dini. Wallahi huwezi kuamini. Yule bwana alikuwa amevaa bag. Akaniambia mnaenda kufanya dua basi bwana, kafungua begi amenipa shilingi 500,000. Wallahi bilahi, simjui ila yeye ananijua. Mimi sikumwambia hata lugha. Hata wewe sikukwambia, nakwambia hivi sasa. Alipotoa 500,000 yule bwana akasema alhamdulillah, kazi imekwisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Mimi nasema kabla sijaanza kusema lolote, hapa tunaye mheshimiwa diwani wa kata ya Makurumla na mimi ni shekhe wa kata ya Makurumla. Tunaye katibu wa siasa, itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Makurumla. Kama hamtakuja kukaa huku mbele, na mimi nakuja kukaa huko nyuma. Nyinyi ni viongozi wakubwa kata hii ya kata ya Makurumla. Haiwezekani kiprotocol mkae huko, haiwezekani. Katibu wa CCM kata ya Makurumla yupo mbele huko. Mheshimiwa diwani, inabidi kwa nafasi yako na katibu mwenezi wa kata ya Makurumla mje mbele huku. Kukaa huko itakuwa mimi nitajisikia vibaya. Na kama alhabibi, kama kuna juisi maji vile vile wapewe, kama kuna maji juisi wapelekewe pale. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtukufu daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uzima na afya kuweza kuhudhuria hapa katika hadhara hii adhim, na vile vile Ndugu yetu hapa Alhabib Mwaipopo, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwezesha kutia fikra na wale ambao wamemsaidia katika kufanikisha hili jambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana amjalie afya njema Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, yeye ni doktor, kwa kazi nzuri ambayo anayoifanya ya kutuletea amani na maendeleo katika nchi yetu hii, kwa sababu kuna nchi zingine mpaka hivi sasa amani hakuna, watu wanauana ovyo, maendeleo hakuna, na nchi yote kama hakuna maendeleo, hakuna amani na maendeleo hakuna. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea amani na maendeleo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumpa afya njema yeye na wasaidizi wake wote kwa ujumla, kwa kazi nzuri ambayo wanaoifanya kwa kutuletea amani na maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Alhamdulillah. Lingine hapa amesema Alhabibi, tutawaombea dua Waislamu wote walitangulia mbele ya haki. Ni jambo zuri na ni la muhimu. Kwa maana hiyo tutachukua fursa hii kuifanya hiyo dua ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa ambao wapo huko mbele ya haki Allah wajalie waweka maisha mazuri huku walipo. Shekhe wakati Mburahati, hii ni kata yako ya Mburahati, na wewe uje huku, uje mbele huku. Hebu Kasim, mletee kiti Shekhe wakati ya Mburahati, kipo hapo. Shekhe Ahmad bin Kasim Segumba, huyu Shekhe wakati ya Mburahati, alhamdulillah. Kwa maana hiyo ndugu zangu, tuihadhiri kwa ajili ya dua hii ili sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kutupa afya, na wale ambao wametangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaweke mahala pazuri peponi. Kwa maana hiyo tutaanza kusoma dua na tutahitimisha na wale ambao maiti wote walitangulia mbele ya haki tutawataja hapa kwa rehemu. Na si vibaya sisi miongoni mwetu kama yupo mtu ambaye ana matatizo yanamsibu, vile vile anaweza akaliingiza vile vile kimoyomoyo katika nafsi yake, lakini likiwa la kheri si vibaya. Mimi kwa sababu mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini binadamu ana ukamilifu. Inawezekana katika dua hii au hadhara hii ndio mahala pa kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo ambalo nalikusudia, ili muradi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi katika majambo yako ambayo unayo. Kwa maana hiyo tutafanya dua hii inshallah. Na kama itakuwa Alhabibi umeandika, basi inshallah tutaifanya hii dua sasa hivi, ili mradi kwamba tuhitimishe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismi Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Allahu akbar, La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, كل وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنات والناس. الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أيدنا اللهم منك يا ربي، أيدنا اللهم منك يا ربي، أيدنا اللهم منك يا ربي. في هذه الساعة الشريفة المباركات المعظمة عند الختمات القرآن بالعصمات والتوفيق يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. اللهم اجعلنا من المفلحين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوا يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. هنا في الكاس. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. عليها نحيا وعليها نموت وعليها تبعث إن شاء الله تعالى أنتم من الآمنين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم اجعل مثل الثواب ما قرأناه وما استغفرنا وما حمدنا وما صلينا على نبي صلى الله عليه وسلم وما هلالنا هداية وصلة ورحمة نزيلة وبركة شميلة نقدمها ونهدي إلى روح نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العلي العظيم تعالى وبلغ رسوله النبي الكريم، وعليه منا ومنكم أفضل الصلاة وأزكى التحيات والتسليم، والحمد لله رب العالمين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتوب علينا التواب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ورحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجعل لنا القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارات سيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركات في أرزاقنا، ونوير اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا ما قرأنا، وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطهار في النهار على النحو الذي يرضيك ويجعل له حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل وتفسير وارزقنا اتباعه، واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمنا وإياهم معاهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحماتك أرجع عندنا من أعمال آمين. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلم ونستغفرك لما لا نعلم آمين. يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيد صلى الله عليه وسلم. اللهم أثبتنا بما حظ فضلك وجودك وكرامك على ما قرأناه من القرآن العظيم، وأصلي اللهم ذلك الثواب إلى روحي إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا ومعلمنا وأصحابنا وأزواجنا ومحابنا وأهل أولنا وأولي آبائنا ذو الحقوق علينا، ومن أوصنا بدعائه ومن أحسن إلينا ومن ظلمنا وأحسن إليه وأحاطت به شفقة قلوبنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والمن قصدنا هنا لأجله وقرأنا القرآن العظيم بسببه، وأنت أعلم باسمه ونسبه وأصوله وفروعه وحواشيه من النسب والدين.
Sheikh Omar Bashir
اللهم اغفر له ورحمه واسكنه في جنة.
Kitwana,
اللهم اغفر له ورحمه واسكنه في جنة.
Sheikh Uwesu,
اللهم اغفر له ورحمه واسكنه في جنة.
Sheikh Gundum,
اللهم اغفر له ورحمه واسكنه في جنة.
Sheikh Kawambwa,
اللهم اغفر له ورحمه واسكنه في جنة.
Sheikh Said Mwinchande, Sheikh Ngoshani, Sheikh Said Kasusu, Sheikh Nasr Madenge, Sheikh Abdullah Mselem, Sheikh Abdullah Gombelo, Sheikh Yahya Hussein, Sheikh Suleiman Gundum, Sheikh Sabit Kitwana, Sheikh Ngope, Sheikh Hassan Omari, Sheikh Hemed bin Juma,
اللهم اغفر له ورحمه واسكنه في جنة. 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 اغفر له ورحمه واسكنه في جنة.
Sheikh Muhammad Ayubu, Sheikh Muhammad Nasr, Sheikh Sharif Junedi, Sheikh Kiroboto, Sheikh Kasim bin Juma, Sheikh Shaban Simba, Sheikh Shaweji, Sheikh Nuruddin Hussein, Sheikh Alfan Kiumbe, Sheikh Shabani,
اغفر له ورحمه واسكنه في جنة. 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 اغفر له ورحمه واسكنه في جنة.
Sheikh Suleiman, Sheikh Kasim Mirongo, Sheikh Muhammad Bakari,
اغفر له ورحمه واسكنه في جنة. اغفر له ورحمه واسكنه في جنة. اغفر له ورحمه واسكنه في جنة.
اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة.
Sheikh Ali Khamis Sawe, Sheikh Jabir, Mzee Meza, Kitwana Kondo, Shaban Salum, Mzee Shomvi, Mzee Mkosolwa, Mzee Idi Shomari, Mzee Yusuf Mloge, Sheikh Pazi,
اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. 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 اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة.
Sheikh Mtoro Musa Kigabaru, Sheikh Mtoro Isa Kibambawe, Mzee Tezia Samote, Mzee Tewa Saidi Tewa,
اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة.
Ngariba Musa Fundi, Kawemba, Shaban Magezi, Musa.
اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة.
Makanisani wapi kuna miradi. Kwa hiyo jamani, mtuombee kwa ile misikiti yenye miradi, wale Mungu awaletee tarbihi ya kuona kwamba ule mradi ni wa msikiti usitumike vingine. Basi wa hadha, assalamu alaikum.
Sasa hivi mabwana, tunamalizia malizia haya majambo yetu. Laalla Sheikh Yahya kwa matasari tuingie kidogo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia kumtakia rehma kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watukufu wa Islam, nimesimamishwa hapa kwa dakika moja, nafikiri shekhe amenipa, lakini mimi nataka kulitilia nguvu jambo hili ambalo watu tunakaa na kuwakumbuka wenzetu waliofanya makubwa, waliopita kwa kutufundisha dini, kwa kutuongoza vizuri mpaka wakafika wakati wao wakaondoka hapa duniani.
Naam.
Hebu kwanza tuangalie ndani ya Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala amewataja watu wema na akawakumbuka watu wema. Ndani ya Qur'ani Allah amerejerejea mara nyingi akisema wadhkuru fil kitabi Ibrahim, kumbusha au wataje katika kitabu Ibrahim, na akakumbuka wadhkuru fil kitabi Musa, wadhkur fil kitabi Idrisa, wadhkur fil kitabi Ismail wa halumma jarra, na wengineo Allah amewataja. Kwa hiyo sisi kuwakumbuka hawa si kukumbuka tu na kuwarehemu tu, bali tuwaige na tujipambe na tabia zao, ili na sisi tukiondoka tupate wa kutukumbuka. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Pia katika kuwakumbuka hawa inatufanya sie tukumbuke kwamba kuna siku tutaondoka. Bwana Mtume Muhammad alivyokuwa akawazuia masahaba wake kuyazuru makaburi, baadaye akawapa ruhusa na akawaambia hivi, laqad nahaitukum an ziyarati alqubur, nilikuzuieni mwanzo kuwazuru makaburi, walakin fazuruha, lakini sasa nendeni mkayazuru hayo makaburi, fa innaha tudhakirukum alakhirah, yanakukumbusheni akhira, yanakukumbusheni kwamba nyinyi mtafanyaje, mtafanya nini, mtaondoka pia. Kwa hiyo na sisi katika kuwepo katika kikao hiki cha kuwakumbuka au mashekhe watu wema waliopita, pia kitufanye tuikumbuke akhira, kwamba na sisi ipo siku dunia hii tutaiwacha. Naam, la mwisho, kuna watu wanataka kutuzuia na mambo haya ya kukaa tukawakumbuka wenzetu tukawarehemu. Mimi nitatoa hadithi moja tu, alafu kwa mwenye kufikiria alifikirie hili. Hii hadithi ni maarufu, lakini si maarufu katika mustalahul hadith. Ni maarufu kwa sababu mashekhe wengi wanaiongelea hadithi hii, kwamba siku moja Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
alipita katika makaburi mawili, na wapokeaji hawakubainisha ilikuwa Makka au ilikuwa Madina, lakini hadithi ni sahihi. Akawaambia walalokuwa nao kwamba hawa walioko katika makaburi haya mawili wanaadhibiwa, na akasema wama yuadhabani min kabirin, Wala hawaadhibiwi kwa jambo kubwa au kwa madhambi makubwa. Bwana Mtume Muhammad akayataja jambo la kwanza, akasema walikuwa hawajizuilii na cheche za haja ndogo, alafu akasema walikuwa ni wachonganishi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini katika hayo Bwana Mtume akaagiza kukata tawi la mti, alafu likaletwa akaligawa mara mbili, akaweka kwenye kaburi ya kwanza na kaburi ya pili.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na wakamuuliza maswahaba maana yake nini? Bwana Mtume Muhammad akasema pale ambapo haya matawi hayajakauka yanapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi hawa waliomo katika makaburi haya wanapunguziwa adhabu kwa ajili ya tasbihi za matawi yale.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ndugu yangu Muislamu, nakupa homework, lifikirie hili. Ikiwa matawi tu, jiti tu linawekwa juu ya kaburi, alafu likifanya tasbihi yule aliyoko ndani anapunguziwa adhabu, itakuwaje mimi na wewe tunaweka nia, tunakusudia, alafu tunakaa pamoja tunawaombea wale, Mwenyezi Mungu atukatae? Naam, think about it, iweke katika ubongo wako. Matawi tu, mijiti tu, itakuwaje wewe mwanadamu ambaye Allah kakukirimu? Walaqad karramna bani adama wahamalnahum fil barri wal bahri. Umekusudia hasa na ukamkusudia Allah na ukajua yeye ndiyo mwenye kukubali dua. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli alayhi.
Kwa hiyo tuliendeleze jambo letu hili, wala halina mushkili ndani yake, na tuendelee kuwakumbuka wenzetu kwa sababu inatukumbusha akhira na pia inatusaidia sisi kuiga nyendo zao. Nimalizie kwa msemo wa Waingereza. Kuna msemo unasema distance doesn't separate people but silence does. Maana yake ni kwamba ule umbali huwa hautenganishi watu, bali ukimya ndio utenganisha watu. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo hawa wenzetu waliotangulia mbele ya haki hatujatengana nao pale ambapo tunaendelea kuwakumbuka wazazi wetu, viongozi wetu, wala hawako mbali na sisi, ila tukikaa kimya ndio watakuwa mbali na sisi. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante al-Allama Sheikh Yahya. Jazakallahu khair. Inshallah khair. Sasa hivi tunaendelea kumaliza maliza ili kwamba tuhitimishe ili jambo. Sheikh Juma, wewe ni mtu wa kalima. Nikikunyanyua hapa tusikae mpaka saa 4. Sawa. Hadha mudarisu jamilu, wewe mwalimu mzuri wa dini ya Kiislamu. Utasimama wewe au kwa niaba yako? Kwa ufupi tu ili kwamba tumalize hili jambo, wewe wakilishe kwa matayasari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Innal hamdalillah hamdan kathiran la tuhsa bihi adada wa kallama Musa wastafahu Ahmada wa qawlan qadiman la yazalu muayyada ala qulubil mu'minina abada thumma salatu wassalamu sarmada ala habibina wa nabiyina Muhammada wa ala alihi wa ashabihi almumajjada. Amma ba'd, ndugu zangu, maisha yamegawanyika sehemu mbili. Kuna hayatu dunia, maisha ya duniani, wa hayatul akhira, na maisha ya kiakhira, maisha ya baadaye. Haya maisha ya dunia hukutakiwa uyadharau hata siku moja. Wala tansa nasibaka mina dunia, lazima ujipinde katika kutafuta maisha ya dunia. Anaambiwa Allah jalla waala anasema, qul, sema Muhammad, man harrama zinata Allah, nani anaharamisha Mapambo mazuri, gari nzuri, nyumba nzuri, wanawake wazuri, hao tuwaoe pia, na nyumba nzuri tu tujenge. Hiya lilladhina amanu fil hayati dunia, hivyo vyote vinono vinono kwa ajili ya waumini katika maisha ya dunia. Kwa hiyo maisha duniani ni yetu sisi, tunatakiwa tuyafanye, lakini kuna hayatul akhira. Haya ndio maisha bora zaidi. Afdalul haya hayatul akhira, maisha bora ni maisha ya akhira. Na misdaqu dhalika, kwa kulithibitisha hilo Allah anasema wal akhiratu khairun laka min alula, maisha ya akhira ndio maisha bora kuliko maisha ya dunia. Kwa hiyo ndugu zetu wametangulia mbele ya haki. Sasa hawa ni kwamba wao sasa hivi dua zetu sisi ni muhimu sana kuwafikishia, tusiache hata siku moja jambo hili. Ni jambo muhimu sana kuwakumbuka ndugu zetu ambao wametangulia katika maisha ya akhera, na sio tuliokuwa duniani tujipinde kutafuta maisha bora, maisha ya akhera. Cha msingi zaidi tuwe na istiqama. Suratu Fussilat, Allah anasemaje? Innal ladhina amanu innal ladhina amanu innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale waliosema Mola wetu Allah wakatamka kwa ulimi wao na wakathibitisha ndani ya mioyo yao kwamba Allah yupo, tena kuwepo kwake muttasifun bikulli kamalin, amekamilika na kila ukamilifu, munazzahu an kulli naqsin, ameepukana na kila upungufu, laisa lahu ibtidaa wa laisa lahu intihaa, hana mwanzo hana mwisho, lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, walaisa kamithlihi shay, hakufanana na chochote. Kana qabla khalqi almakan, yupo kabla hajaumba mahala, lam yataghayyar amma kan, hakubadilika kuwa namna alivyokuwa. Alima ma kana, anajua yaliyokuwa, wa alima ma yakunu, anajua anayokuwa, wa alima ma sayakunu, na anajua ambayo yatakayokuwa. Huyo ni Allah jalla waala. Sasa hawa wanatakiwa na wawe na istiqama ndani ya maisha haya ya kidunia ili waweze kufanikisha kuhusu akhira yetu. Ndugu zetu wametangulia mbele ya haki, inshallah tusiache kuwata, tuendelee jambo hili liwe endelevu, lisiwe la kumalizika, liendelee na inshallah mwakani iwe nguvu zaidi. Sheikh Mwaipopo, hii ipate nguvu zaidi hii habari. Kama nilivyoambiwa nitumie muda mfupi, nisitumie muda mrefu. Inshallah narudisha maiki kwa
Watukufu wa Islamu, mwanzo kabisa nilisema tunamwombea dua Mheshimiwa.
hiyo ya kwake. Frame ni Mwaipopo tu.
Hivi si ndio? Shekhe, kubwa tunataka kufahamu kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinafanyika, tunataka tupate short briefly.
Okay.
Lengo lenu lilikuwa ni nini na mna ujumbe gani pengine kwa jamii na kwa Waislamu wengine na kwa waumini wengine wa dini zingine?
Bismillahirrahmanirrahim. Ni kweli tulichokifanya ni kujaribu kutengeneza mfuko. Mfuko huu tulichokifanya lengo ni kutengeneza mfuko. Mfuko huu tumeuzindua leo na tunataka Waislamu wote duniani, sio Tanzania, duniani walielewe na walipokee. Mfuko huu tunahitaji kila Muislamu atoe sadaka yake shilingi 2000 tu. 2000 tu. Kwa walioko Ulaya $2, $1, $2, $5. Tunahitaji kama atakuwa na ziada azidi, lakini tunataka $2 tu au $1. Mfuko huu tumeangalia sana. Kwanza Waislamu tuko nyuma. Kazi kubwa ya mfuko itakuwa ni kuwasaidia vijana wengi wanashindwa kusoma, vijana wengi wanashindwa kupata elimu ya juu ya vyuo. Watu wengi sasa hivi wana maradhi makubwa wallahi, wanashindwa kujitibu. Kwa hiyo tumeona tufungue mfuko huu kwa sababu ya kuwasaidia vijana wa Kiislamu, wadada wa Kiislamu, kina mama na wazee wasio na uwezo. Kwa kweli huu ndio Uislamu. Uislamu sio dini ya maelezo. Kwa tunaomba Waislamu mlipokee, na tunahitaji kufanya kazi ya Mungu kwa vitendo. Na yeyote atakayeguswa, atakayetaka kusapoti sasa kazi ya Mungu, Atatumia namba zetu za simu ziko hapo, ni 0756 36 19 06. Hiyo ni namba yetu, anaweza akasapoti. Hiyo namba tunapatikana kwenye WhatsApp muda wowote, unaweza ukapiga kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi. Na labda niseme kitu kimoja, Waislamu wahubiri nchini wengi sana, lakini bahati mbaya tumeacha kazi ya Mungu, tumejikita kwenye kuangalia maslahi ya mtu mmoja mmoja. Sasa mfuko huu utakwenda kuwasaidia watu, na tukubali tusikubali, Waislamu, dini haiwezi kaenda bila umoja, kuchanganya nguvu za wanyonge na nguvu za wenye nguvu ili tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo tumefungua, tumezindua leo. Tulikuwa na viongozi wengi, tulikuwa na mashehe wa kata, tulikuwa na maimamu wa misikiti, tulikuwa na diwani, tulikuwa na mwenyekiti wa CCM, tulikuwa na katibu wa CCM, tulikuwa na viongozi mbali mbali, na wote wamesupport, wamekubaliana na hili jambo. Kwa tunachotaka Waislamu mlioko nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania tusapoti. Tunahitaji Waislamu 200,000 tu wajitokeze wa shilingi 2,000 au dola moja moja, inakwenda kufanya mageuzi makubwa ya dini, itasaidia vijijini, itasaidia mjini, kusapoti kwa kila jambo linalo, na zitatumika katika maangalizo sana ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na niseme tamko langu la mwisho, nasema hivi, kama jambo hili lipo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wallahi tunaomba Mungu alitie nguvu. Lakini kama lengo letu ni kuchumia matumboni, basi tunaomba Mungu alitawanye, tusije tukaingia kwenye dhima ambazo hazitakuwa na maslahi na Uislamu na Waislamu. Lakini kama liko kwa ajili ya Mungu, tunaomba Mungu alisimamie na tulinde na mahasidi na husda na chuki, atupe moyo wenye huruma, moyo wenye busara na moyo wenye subira na usiokuwa na tamaa, kutamani dunia tuitamani akhera. Hili ndio tunalomwomba Mungu.
Sawa, labda la kumalizia sasa, wakati uko live pale ulizungumzia changamoto ambazo zilikupelekea useme kwamba mfuko huu una maana kwa hivi sasa.
Naam.
Labda sasa kwa maelezo kidogo, changamoto zipi ambazo zimefanya mfuko kwa sasa hivi uweze kuzinduliwa?
Ndio. Mfuko tumefanya kuzindua, ndugu mwandishi, mimi nilikuwa na tatizo la macho. Kwa tatizo la macho na nilazimika kwenda kufanya operation, na hivi ndani ya jicho mimi nina lenzi nimewekewa. Lakini nilikwenda kwa gharama ya milioni 2 operation ya kwanza. Operation ya pili nimelipa 600,000, takriban kama milioni 2 na 600,000. Hii pesa sikuwa nayo mimi, nimesaidiwa na mdau. Sasa nikajiuliza, hii pesa laiti kama angeliambiwa mtu wa kawaida tu ambaye hana uongozi wowote, si nani, angelikuwa kipofu. La pili, kuna watu na matatizo ya kansa, kuna watu na matatizo ya figo. Kusafisha figo kwa wiki anakwenda mara mbili, anatakiwa alipe shilingi 800,000 kwa wiki. Hii ni hela nyingi sana ambayo kwa maskini hawezi. Sasa kama tutatunisha huu mfuko, badala ya kumpa pesa, sisi tutakachofanya tunamkatia bima kubwa ya 1.5, anakwenda anatibiwa, na tunaweza kumsupport hata kama atataka kwenda India, tunaweza tukampeleka, kwa sababu kazi ya dini kutenda wema na uadilifu. Na wako vijana wanaotaka kusoma kabisa automatically, lakini wanashindwa kusoma kwa sababu hawana mtu wa kuwasupport. Kwa tunataka tutengeneze hili jambo, tutalipigia kelele sana sana, na tunakuombeni waandishi, tunapokuiteni basi njooni mchukue maneno yetu ili myasambaze, sababu nyinyi ndio umeme katika dunia. Mkikosekana nyinyi hatuwezi kufika kokote. Kwa hiyo tunakushukuruni nyinyi binafsi na tunakuombeni sana mtushike mikono tuweze kusapotiana kwa jambo hili. Naam, mimi nakushukuru sana Waislamu. Mwenyezi Mungu akubarikini. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.